Basi mtazamaji, Mr. Choi akawa ameamua kwenda kumtafuta binti Ira kule kijijini kwao.
누가 올 때를 배려하면 안 돼?
Sasa analalamika, anasema mbona sioni nyumba yoyote? Mbona kuna miti tu huku? Nimekuja kufanya nini huku? Amepanda, amefika mahala fulani, anakuta kuna mwamba mmoja, korongo ni kubwa balaa. Akawa amekata tamaa kabisa. Hapo anaema balaa. Basi kutokana na kwamba hajui mwelekeo, ikabidi sasa kupiga kelele nyingi sana, akiita jina la Ira. Ile karatasi aliyoibeba pale ni karatasi ya mkataba. Sasa kashajisahau kabisa kama amebeba mkataba, ameulalia na kuulalia. Lakini kidogo kwa bahati akaanza kusikia kuna mbwa anabweka katika eneo la jirani. Ndipo sasa alipotazama kwa mbali akaona pana nyumba ipo katikati kabisa ya pori. Basi aliifuata ile kelele ya mbwa mpaka akafika pale eneo ambalo mbwa yule alikuwa anabweka.
유일영! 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 아, 싫어.
Amejitahidi kuita kwelikweli. Unajua usipofanya mazoezi mtazamaji, alafu siku ukapanda labda ngazi za gorofa, au ukapanda kamlima kadogo tu, kuna hali fulani itakupata, na hapo ndipo utajua kwamba basi wewe ufanyage mazoezi. Yaani jamaa alikuwa na hema kwelikweli, utadhani pampu. Sasa ilibidi kutazama. Anatazama pale getini, ndio kigeti cha kuingilia. Si unajua tena mambo ya kijijini, kigeti tu kinapigwa tu na mianzi kidogo na nini. Sasa akakuta kuna chakula cha mbwa pale. Mbwa mwenyewe anabweka balaa. Sasa binti ameelekea wapi sasa? Muda wote nimekuja mpaka baridi inaanza kunipiga. Unajua tena milimani mtazamaji, baridi ni kali. Kama unakumbuka nyumbani kwenu na panafanana na sehemu kama hii, tafadhali tufahamiane.
감기예요?
Oya, inakuwaje sasa? Mimi nakwambia hata namtafuta mtandaoni simpati.
이 양반이
Atakuwa ameenda wapi huyu leo? Sasa mwezi amini bwana.
뭐라고 싸돌아다니길래.
CEO Choi ameenda kumtafuta binti Ira. Hajawaaga vijana wake. Sasa unajaribu kumpigia simu, simu hapokei. Wewe umenishtua wewe.
거의 국정원 요원급이 내가.
Wewe naye unakuja hata usemi kama ni wewe.
내 핸드폰에 저장된 지인은 검사하거든. 응.
Hebu ngoja tumjaribu kwenye simu kama atapokea. Sasa naambiwa namba ya simu unayoipiga inatumika kwa sasa.
째깍째깍
Unaona, anadharau sana. Na mimi namtafuta nimuulize anaendeleaje, anakata simu.
말도 없었어요?
Labda pengine kuna kitu atakuwa anafanya. Kitu gani anachofanya na mimi ndo msaidizi wake? Huyu mjinga ameshaanza kuona wivu. Au vipi? Unajisikia vibaya hajaenda na wewe? Si amezoea anatembeaga naye. Sasa leo umeachwa mzee. Amezoea anabebwa kila mahala kama mtoto mdogo, wakaanza kumcheka. Sasa naye cha ajabu ni kwamba naye anacheka. Kule kijijini unaambiwa CEO Choi, mtu fulani wa kishua, big boss, mtoto wa kitajiri, kigogo na majina yote.
유일영?
Kakaa pale mpaka inafika usiku, hakuna mtu anakuja. Sasa anaona giza linaingia.
얜 도대체 어디서 뭐?
Huyu dada vipi, mbona hatokei? Huyu dada ana mapepo nini?
여기 왜 이렇게 또 어둡고?
Mpaka kinitokea majini hapa itakuwaje mimi?
만 대한민국 땅이고
Mafu sijabeba hata tochi.
여기 얼마나 했는데 지금?
Mara kidogo akasikia kama mtu amedumbukia kwenye maji.
보세요?
Akaita Ira. Ogopa sana, unaenda ugenini. Husikii watu wakisema ama kuongea, afu ghafla unasikia sauti kama hiyo. Kabidi kwanza asali. Basi amewacha tochi yake ya simu akijaribu kutafuta tafuta. Je, atafanikiwa au itakuwa namna gani? Kidogo anamuona binti kule kwenye maji. Si akadhani binti anazama. Alidhani kwamba binti amejiua.
우리가 할 아가 영 기운이 없는 게 힘이 쭉
Huyu vipi tena? Mara ya mwisho akasikia akilini mwake yule mzee akimwambia kwamba huyu binti babu yake alishafariki.
빠지는데
Tangu alipofariki bado anaishi huko kijijini, huko katikati ya pori, yuko peke yake.
위에 살.
Sasa sijui kwa nini tumeshamshauri sana aje kuishi huku lakini hataki. Mwamba akazama kwenye maji akiwa amepiga kivazi chake kile cha maana, mavazi ya gharama, mambo kama hayo. Basi aliingia ndani ya maji bila kujali. Cha ajabu ni kwamba mtazamaji, utakuja kucheka ndani ya sekunde chache tu, kuna bonge ya surprise. Karibu sana basi, hii ndiyo episode ya 4, sinema inaendelea. Sasa tunaoneshwa kipande ambacho wote hatukukiona.
Kumbe binti wakati jamaa alipokuwa yuko kule kijijini anamsubiria, binti alienda zake mtoni. Hii ndo staili yake. Ikifika jioni anaendaga sehemu fulani jioni. Sasa akawa anakumbuka mambo aliyokuwa ameyafanya kule mjini. Sema hata hivyo leo kuna joto sana. Yeye amezoea mambo ya kijijini. Ni usiku, binti yuko peke yake. Anaingia mtoni mwenyewe kuogelea. Kwa wale ambao wameishiishi vijijini, jamani, hiki ni kitu ambacho si cha ajabu, inafahamika watoto wa vijijini masuala ya kuogelea ni mambo ya kawaida kabisa. Basi binti yuko pale akawa anakumbuka kumbuka matukio wakati alipokuwa amekutana kwa mara ya kwanza na CEO Choi. Ilimrudia akilini mara kadhaa. Kidogo akasikia mtu amepiga mbizi. Yeye mwenyewe hakujua ni nani yule. Sasa unaambiwa ni vituko. Kila mtu anashindwa kuelewa huyu ni nani? Huyu ni nani? Basi binti anapiga kelele, bosi naye anapiga kelele. Sasa cha kuchekesha ni kwamba mtazamaji, kumbe bosi mtu bwana kuogelea hawezi. Ukimwacha kwenye maji kwa muda mrefu anaweza kuzama na akafa kabisa. Basi hapo binti akiwa amekimbia haraka haraka, si unajua tena binti mtaalamu. Anashangaa big boss yuko kule anacheza cheza tu kule maji, ni kunywa maji sasa. Binti akadhani kama utani. Alipoona mwamba anazama ndio akaelewa kwamba kumbe huyu jamaa kuogelea hawezi. Big boss anazama, mtazamaji, mtazame anazama. Kuogelea alikuwa hajui, kwa hiyo basi akawa anazama. Ule usiku ilibidi binti kumsaidia, akamtoa kule mtoni na sasa alimpeleka mpaka nyumbani kwake. Mimi sijui alimbeba namna gani, lakini sasa tunashuhudia Big Boss, tajiri mtoto anaitwa CEO Choi.
그렇게 움직이면 더 근육이
Alifikishwa nyumbani na akapatiwa huduma ya kwanza.
누구세요?
We, niko wapi?
예.
We, ni nani wewe? Ni nani? Niko wapi?
자, 거참 소리 질러서
Hivyo mbona una vituko sana? Mimi ndo natakiwa niulize wewe ni nani? Kwa nini uko hapa? Sasa akajichungulia, kumbe hana nguo.
누가 내 옷 벗겼어?
We, umeona? Umeona?
그럼 계속 난리치는
Unaniulizaje swali kama hilo?
야, 잠깐!
Yuhu, wewe usinisogelee.
이게 무슨 일이야?
Ina maana ulikuwa umenishika huku au hujanishika?
항상 제가 할 말.
Hivyo wewe unawaza kushikwa au kutokushikwa, ningekuacha kwenye maji ufe.
왜 여기 있어요?
Mwenyewe kumbe hata kuogelea hujui. Ndipo sasa akakumbuka yule mzee alimwambia huyu binti ni mtu mwenye upendo, ni mtu ambaye anapenda kuzungumza na watu, hana baya. Sasa ndo tunaonesha kumbe binti alipambana kwelikweli, vuta jamaa, buruza, fanya kila kitu katika kumsaidia.
아, 아니야.
Samani.
아직도 쥐나요?
Wala huna haja ya kuniomba samani. Samani ya nini sasa?
들이 막 떠올라가지고.
모르긴 몰라도 많이
Unajua kama kulikuwa kuna vitu vingi sana ulipaswa hata hivyo na wewe kuniambia tangu siku ya kwanza.
예뻐요. 저기요.
Sasa anamwambia nilikuamsha kwelikweli, hukutaka kuamka hata kidogo. Anamwambia baada ya kupambana sana, sasa aliona ni kana kwamba jamaa amekosa labda pengine pumzi, sababu fahamu hazimrudii, lakini alikuwa akikohoa sana. Ndipo sasa binti anamwambia, nilisema sasa nikimwacha hapa akija akifia hapa itakuwaje sasa?
인이 불인이면 열애야.
Basi binti ndipo alipochukua uamuzi. Binti alichukua uamuzi. Na ni kwa nini alichukua uamuzi huu? Ni kutokana na kwamba nguo zile zilikuwa zimeloa maji. Kwa hiyo akaona huyu jamaa akilala na hizo nguo basi itakuwa mushkil kidogo. Sasa akaona akimvua ile suruali wakati jamaa amegeuka kwa juu. Ushaelewa mambo ya kutaka nielezee na hiyo. Hakutaka kuangalia upande wa mbele, basi ikabidi amvue kwa upande huu.
거기까지 하자.
Hebu subiri kwanza.
더는 듣고 싶지 않아.
Kwa hiyo hukutaka nani kwa mbele? Kwa hiyo umeona kwa huku nyuma.
무슨 여자애가 부끄러운
Nakuuliza, kwa hiyo umeona kwa huku nyuma, si ndio? Umeona kwa huku nyuma.
걸 그랬지.
Hivi kwa nini usinishukuru kwamba nimekuokoa wewe?
금방 파래져서 완전 약골
Wewe unachowaza ni hicho tu. Hivi unafikiria akilini mwangu mimi nafikiria vitu kama hivyo?
열심히 하는데 다들 그
Mimi sijali kama je unanichora, je kama na wewe ni mzoefu. Kwa hiyo ina maana kumbe umeona huku umeona na kule.
얼굴 왜 이래?
Mungu wangu, mbona alafu uso wangu umepauka namna hii?
야, 기절한 사이 또 팬
Wewe ina maana unaniachaje napauka namna hii?
않아요?
Hivyo una wazimu hao?
아리를
Nani ana wazimu? Nani ana wazimu?
말은
Mimi sitaki kubishana na wewe bwana.
여기 왜 왔는데요?
Ubishane na mimi wakati ulikuwa unabishana na mimi.
혼자 산에서 정도 되고 해가지고
Kwa hiyo ulitaka nifanyeje? Ndio hivyo na nishafanya, sasa utanifanyaje?
걱정해야 되는 거 알아요?
Kwa hiyo bado unaendelea kubishana na mimi. Sijabishana na wewe.
미래에 뭔가 도움을 줄 수 있을
Wewe ndio unabishana na mimi. Wewe kwa nini unabishana na mimi?
이리 와요.
Kwani huwezi kunyamaza mpaka unijibu?
그렇게.
Haya basi sawa, sisemi chochote.
진짜 여기 왜 왔는데?
Hapo ukumbuke kwamba uko nyumbani kwangu, au nikufukuze saizi?
너 내가 너 차 아니야?
Kwa hiyo unataka kunikomoa, si ndio? Yaani hata sijazungumza kilichonileta.
아니 물이 풍덩 소리가 나가지고.
Nimefunga safari kote huko. Unajua huko porini nilikopita palivyokuwa ni hatari.
우연히
Kwani nani aliyekuita hapa? Nani aliyekuita?
여기 말이죠.
Si umekuja mwenyewe? Sasa ni usiku wa manane. Ameanza kutishiwa.
세요.
Sasa sikiliza nikwambie, mimi nakuacha hapa. Utajua mwenyewe. Binti akabeba vitu vyake, huyo akatoka.
야, 근데 내
Wewe, nguo zangu sasa ziko wapi? Mbona sielewi?
성취?
Huyu ananiacha uchi. Big Boss unaambiwa anajuta baada ya kuamka, anajipata hana nguo hata moja. Hata kama ingelikuwa ni wewe mtazamaji, huyo atakuwa ameona huku na huku huku.
내가 왜 거기서
Huyu Mungu wangu, nimekuja huku kufanya nini? Akaletewa nguo. Basi alivyoletewa nguo akatulia kimya.
맞을지 모르겠.
Haya, vaa nguo zako hizo hapo. Nguo zenyewe bado mbichi, sijui unazing'ang'ania za nini? Kugusa namna hii kweli mbichi. Katazama.
이게 뭐야?
Kumbe mbichi. Mtazamaji, sinema ina vituko, comedy kama zote, yani ni kuenjoy tu, muda wote utakuwa unacheka tu. Basi mwamba kaingia hapo ndani. Sasa huyu ni yule chawa. Chawa huyo tunamuita He, Chief He. Wameshtuka kinyama. Sasa kazi yao, bosi wao akiwa hayuko ofisini, kazi yao wanaangaliaga tu pono, mambo ya ngono nini, hawafanyi kazi kabisa. Wakaanza sasa kupiga story. Hivi umeangalia ile ya jana? Wakaanza kucheka, vichwa vyote vimekuwa vikubwa, ni kucheka tu, mambo ya kuangalia picha za ngono. Ah, jamani vijana. Basi hapo mtazamaji, ule usiku sasa, jamaa amevaa yale mavazi yake sasa, si unajua tena nguo zile baridi nini, homa ikawa imemshika. Sasa akawa anahisi kama sijui yuko wapi, hajazoea kukaa sehemu ambayo hakuna taa. Usiku kaamka mwenyewe, basi akaanza kuwasha mishumaa. Sasa unajua ukiwa muoga wakati wote unakuwa unahisi kama mara kama kuna mtu anakufuata au kama vile kuna kitu kinapita kwa juu, yaani kuna vitu vinakuwa kwenye akili yako vinazunguka zunguka. Kwa hiyo ikabidi aanze kuwasha taa. Akatazama juu, piga kelele kinyama baada ya kuhisi ameona nyoka.
유리야!
Hira, Hira, njoo!
저기 뱀이!
Angalia nyoka yule pale juu, nyoka yule pale.
그러다가 키우는 걸까봐.
Niokoe. Unataka kuniambia wewe unafugaga nyoka?
아,
Ah, umeona nyoka?
얘가 어디 갔나 했더니
Mbona sasa unashtuka namna hiyo? Mbona vitu vya kawaida tu?
써요.
Tatizo nini? Basi Hira alikuwa anajua huyu wenge homa imeshamshika. Vipi? Ina maana utamshika na mikono?
진짜겠어요?
Sasa wewe unaogopa nini? Jamaa anachungulia chungulia.
진짜가 아닌 분.
Nilikuwa nauliza tu, yani kabla sijamtupa nje huyo nyoka au kabla sijamuua, sio ukakuta ni nani wako unamfuga huko ndani. Anajifanya haogopi. Basi binti sasa kumbe pale juu ni kamba tu ile.
이거 할아버지가 산탈 때
Sasa wewe unawezaje kuogopa kamba tu kama hii? Akamrushia.
이거
Ndo anaangalia kumbe ni kamba.
진짜 뱀 같은데?
Kumbe ni kamba tu hii. Kamba ya katani.
아니야.
Lakini nilikuwa nimeona nyoka kabisa.
뱀을 본 거란 말이야.
Sasa sijui imekuwaje ni imegeuka kamba. Binti akaona huyu ananipotezea muda. Hey, wewe subiri. Binti anashangaa mbona ananishika huyu? Basi sasa anaogopa.
불 꺼지지 않는
Mimi naogopa usije ukaniacha huku ndani peke yangu.
곳에 익숙하지
Mimi siwezi kulala peke yangu huku ndani. Basi akamvuta binti.
잡아줘.
Naomba tubaki peke yetu hapa mimi na wewe tu. Nakuomba niko chini ya miguu yako, nitalala tu hapa kwenye mapaja yako. Sasa kumbe alikuwa anafikiria akimwambia hivyo au atanichukuliaje?
괜찮아.
Kumbe binti bado yuko pale juu. Sasa anafikiria afanye vile alivyowaza au la.
아무것도 모르는 척
Hivi kweli unaweza kuniacha hapa mimi mgeni?
또 꾸지 마.
Na kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka kukwambia.
근데 나 너 청담동 알아?
Si usogee. Kuna vitu ambavyo vimenileta.
이 서울의 센터.
Kuna mambo muhimu, mambo makubwa, mambo ya kibiashara.
여기까지 그래 줄을
Sikuliko kuniacha hapa. Hivyo wewe, hebu tulia basi.
실세 부동석이 옳다.
Wewe ndio kwanza umeamka usiku huu. Hata hapajakucha unaanza kunisumbua.
칠세 부동산.
Sasa si ndio mambo ya kupoteza muda ya nini?
야, 네가 너무
Mimi kuna vitu vya maana ambavyo vimenileta hapa.
내가 세상 얘기
Alafu hapa ni sehemu tulivu.
피곤해요. 잘래.
Hivi mbona unakuwa ni msumbufu namna hiyo? Hebu subiri basi kwanza. Binti anamshangaa.
어?
Unajua nilikuwa nahisi kama nikikwambia au labda wewe mwenyewe unaonaje?
너 태어나서 한 번
괜찮다니까요.
Sijui sasa unataka kuniambia nini kwani?
이러는 거야?
Nilikuwa nakwambia subiri, wewe unajua kama mimi nimekuja hapa kufanya nini?
어쭈?
Mbona una haraka? Sasa wote huu ni uoga tu.
하더라.
Jamani wale waoga wote ambao huogopa giza, hebu tufahamiane.
주더라고.
Kuna wale mtoto wangu ukimtuma kama vile umeme ukiwa umekatika, anakuambia bwana baba kuna giza, anaogopa.
야, 이걸 왜 너무 심한.
Sasa hii Inanikumbusha kuna waoga watu wazima kabisa yani. Acha watoto, kuna waoga watu wazima. Katika kuvutana vutana wakajikuta wamekaribiana. Mioyo ikaanza kudunda. Ni kudu kudu. Mtazamaji, CEO anajikuta kwenye zero distance na mtoto Yira. Hapa basi anaanza mambo, love story imeanza kukolea. Karibu sana. Nani huyo aliyewaza mapenzi katika perspective ambayo mtazamo wake unamwambia anayachukia mapenzi? Sinema inaitwa I Hate Love. Tafadhali jiunge katika grupu la mashabiki zangu mtazamaji. Utaweza kuona comment hapo, sehemu ya comment hapo chini nimekuwekea linki hapo. Ukigusa basi linki hiyo utaunganishwa moja kwa moja katika grupu hili la mashabiki. Nenda katika grupu, kaa kule, tulia. Tutakuwa tukifahamiana huko mara moja moja. Basi mtazamaji, kuna mengi ambayo utayafaidi katika episode zinazoendelea kuanzia episode ya 5 na kuendelea. Love story tamu sana. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer.